Mambo vipi? Ikiwa unataka kuuza sana, kufanya biashara upate wateja wengi sana na wauzie bidhaa zako wanunue wote, lazima uwe na influence. So kumbuka hichi kitu, ukitaka kuuza sana lazima uwe na influence. Influence ni ule uwezo wa kuwashawishi watu. Influence ni ule uwezo wa kuelezea au kutetea hoja yako au bidhaa yako au huduma yako popote, mazingira tofauti, katika watu tofauti. Hiyo ndo maana ya influence. Sasa ukitaka kuuza sana, kufanya biashara sana, kupata hela nyingi sana, kupata wateja wengi sana, lazima uwe na influence. Now, influence ni ule uwezo wa kuweza kushawishi, kutetea, kung'ang'ania hoja yako. Sasa influence inajengwa vipi? Influence inatengenezwa vipi? Ili uwe na influence nzuri, lazima uwe unaweza kupanga maneno, kuwa mzungumzaji mzuri, kuwa msemaji mzuri. Na hapa hazungumzi kuhusu maneno mengi, hapana. Hatutaki mtu mwenye maneno mengi, hapana. Mtu mwenye influence hana haja kutumia maneno mengi, anakuwa tu ana uwezo wa kupanga maneno, kuleta hoja zika make sense. Hiyo ndo maana ya influence. Sasa mtu mwenye kuweza kupanga maneno, kuleta hoja zika make sense, hiyo tunahitaji kitaalamu, tunaita communication skills. Communication skills. Communication skills ni uwezo wa kuzungumza, kuleta hoja, kutetea jambo, kuleta maana ya kitu na watu wakakielewa na wakakubali. Hiyo ndo maana yake ya kujenga influence. Kwa hiyo ukitaka kuwa na ushawishi mzuri mbele ya watu, jifunze communication skills. Communication skills ni muhimu kwa sababu communication skills ndo inafanya wewe watu wakusikilize, ndo inafanya wewe hoja yako i make sense, ndo inafanya wewe uweze kutetea bidhaa yako, wewe na kufanya pia uweze kuchaji gharama yoyote ya fedha ambayo unaitaka. Kama hauna communication skills utafeli, kwa sababu utakuwa huwezi kushawishi watu, utakuwa huwezi kuwakazania watu, utakuwa huwezi kuwafanya watu wanunue bidhaa yako. Hiyo ndio failure ya watu wengi. Wana biashara, wana bidhaa nzuri, lakini hawana influence. Hawana influence kwa sababu hawajaweza kutengeneza uwezo wa kuwasilisha, wa kuwasiliana, communication skills. Kwa hiyo ukitaka kuwa na influence kubwa, ushawishi mkubwa mbele ya watu, jifunze communication skills. Communication skills ni uwezo wa kuwakilisha, kuwasilisha kitu, kutetea hoja, kuleta maana fulani na watu watanunua bidhaa yako. Umepata somo hapo kidogo? Naomba nikuone next video. Naitwa Dukahuru. Until wakati mwingine, stay safe, peace. Usisahau nenda kanunue simu yako Infinix Note 30. Ukishanunua simu yako Infinix Note 30, kuna promotions kibao. Kuna zawadi, juzi tulitoa milioni 1 Kariakoo. Kuna zawadi nyingi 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 zinatoka. So I hope na wewe utakuwa mmoja kupata hizo zawadi. By the way, kama wewe ni msanii pia, utarekodiwa nyimbo yako, utafanywa video, a lot of things. So I hope utapata hiyo bahati. Stay safe. Peace.